Darubini hapo kesho inaelekezwa mahakama ya upeo ambapo uamuzi kuhusu hatma ya marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI utatolewa. Ingawa uamuzi wa mahakama hautahitilafiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9, uamuzi huu unatazamiwa kuarifu maamuzi ya kisiasa baada ya uchaguzi, kama anavyotuarifu Faiza Maganga.
Jaji saba wa mahakama ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wanarejea mahakamani kutoa uamuzi wa mwisho kuhusu swala zima la mageuzi ya katiba kupitia BBI. Hii ni baada ya miezi miwili ya kuchambua masuala saba yaliyoibuliwa na mawakili wa serikali wakiongozwa na mwanasheria mkuu Paul Kihara na upande unaopinga BBI ukiongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali.
The High Court built a big, beautiful wall, which the Court of Appeal not only accepted as a great mechanism for our constitution, but went ahead to paint and set up surveillance systems around that wall. All I ask the Supreme Court is that may you find it to be the right thing to do under Article 3 to commission that wall.
You have a heavy burden, my ladies and my lords. The decision that you will make is one that is going to be with us for posterity.
Mahakama ya juu ina kibarua cha kuamua iwapo kuna vipengee kwenye muundo wa kimsingi wa katiba ambavyo vinaweza kurekebishwa au la, na iwapo kuhusika kwa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa serikali kwenye mchakato wa BBI kunaharamisha mchakato huo.
BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen.
Mahakama pia inatizamiwa kutoa uamuzi kuhusu iwapo Rais Kenyatta ana haki za kimsingi kama raia na hivyo uhuru wa kujieleza na kufanya maamuzi ya kisiasa. Majaji hao saba wanasubiriwa kueleza kuhusu kubuniwa kwa maeneo bunge 70 mapya kama ilivyopendekezwa na BBI. Japo uamuzi huo hautaweza kutekelezwa sasa, utaarifu pakubwa chaguzi zijazo. Swala kuu la kuhusishwa kwa wananchi kwenye mabadiliko ya katiba na jukumu la IEBC pia ni mojawapo ya maswala yanayosubiri majibu. Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga, naibu Rais William Ruto na mashirika yasiyo ya kiserikali watasubiri maagizo kuhusu maswala hayo ambayo yameendelea kuwa swala kuu kwenye kampeni za uchaguzi wa Agosti 9. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.